Sasa ninapaswa kujisamehe. Ikiwa Yehova alikuwa tayari kusamehe dhambi za Manase zilizokuwa mbaya sana, hata mimi atakuwa amenisamehe. Ni baraka kubwa kuelewa kwamba Yehova anasamehe kwa njia kubwa. Na sasa nina furaha ya kweli.
Hivyo basi, ndugu na dada, ili tuendelee kuwa washikamanifu kwa hukumu za Yehova, ni lazima tuendelee kuthamini sana ushikamanifu wetu kwake. Tusitafute njia zozote zile za kuepa. Tunapaswa kuthamini hekima hiyo ambayo Yehova ametueleza wazi wazi kupitia maandiko yake. Hivyo basi, katika mfululizo huu tumeweza kunufaika na uwe mshikamanifu kwa hukumu za Yehova, kwanza kwa kuchukia yale ambayo Yehova anachukia; pili, kwa kuepuka wakosaji wasiotubu; na tatu, kwa kuwa wenye kusamehe. Kwa hivyo basi, kwa kuweza kufanya hivyo, tutaweza kupata baraka za milele.
Asanteni akina ndugu. Hotuba hizo zimetuimarisha kweli kweli ili tutende kwa ushikamanifu. Ni kawaida kushindwa kuamua tutakuwa washikamanifu kwa nani. Ni nini kitakachosaidia kukabiliana na hali kama hiyo? Ndugu Scott Friedland ambaye amekuwa katika utumishi wa wakati wote kwa miaka 22 atajibu swali hilo katika hotuba yenye kichwa Ushikamanifu sehemu ya utu mpya.
Mmewahi kumwona mjusi akikimbia, anakimbia, anajaribu kumkamata, huwezi, kwa sababu anakimbia kwa kiasi, kwa kasi sana. Kisha anapofika kwenye ukuta, anapanda ukuta, au ni mti, anapanda mtini. Anawezaje kufanya hivyo? Ni kwa sababu miguu yake inashikamana na mawe, inashikamana na mti, inashikamana na kila kitu, ili anaweza kutafuta chakula, ili anaweza kuepuka hatari, ili aendelee kuishi. Sisi hatuhitaji kupanda ukuta au mti kama mjusi, lakini ni lazima tushikamana na Yehova. Tunahitaji kuwa na ushikamanifu wa kweli. Ushikamanifu wa kweli si sifa tu nzuri, ni zaidi. Tufungue Biblia zetu tusome andiko la msingi ya hotuba hii. Ni kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 4, Waefeso 4, na tutasoma pamoja mstari wa 23 na 24. Na hapo kwenye sura hii Mtume Paulo anawasaidia Wakristo kwenye jiji la Efeso kuelewa umuhimu wa kuvaa utu mpya, wawe na sifa za Kikristo. Tusome sasa kuanzia 23. Bali kwamba mnapaswa kufanywa upya katika nguvu zinazoendesha akili yenu, na mnapaswa kuvaa utu mpya ulioumbwa kulingana na mapenzi ya Mungu katika uadilifu wa kweli na ushikamanifu. Uliona hapa kwamba ushikamanifu si sehemu tu ya utu mpya, ni moja wa misingi miwili ya utu huu mpya. Na ni rahisi kuelewa kwa nini ni moja wa misingi, kwa sababu nani aliumba utu huu? Ni Yehova. Na Yehova mwenyewe ni mshikamanifu. Watu wengi leo ni washikamanifu. Wanaonyesha ushikamanifu kwa taifa, kabila, familia, dini.
Lakini mara nyingi wanachagua watashikamana na nani kwa sababu walizaliwa mahali fulani. Walizaliwa kwenye nchi moja, wanashikamana, wanaonyesha ushikamanifu kwa nchi hiyo. Au wazazi walihudhuria dini moja, walihudhuria kanisa fulani, wanaonyesha ushikamanifu kwa dini hiyo. Sisi hatuwezi kuwategemea wazazi wetu. Ikiwa wao ni mashahidi wa Yehova, hatuwezi kusema tulizaliwa na ushikamanifu wa kweli. Ni jambo ambalo tunahitaji kusitawisha maishani mwetu. Watu ambao wanajivunia jamii au taifa au kabila au hata mafanikio hawaelewi umuhimu wa ushikamanifu wa kweli. Ikiwa mtu anasema nilizaliwa Tanzania, nilizaliwa Marekani, nilizaliwa Kongo, nilizaliwa hapo, mimi ni wa kabila fulani, Yehova hajali ulizaliwa popote. Sisi sote hapa ni mashahidi wa Yehova. Hilo ni kabila letu. Hilo ni jambo ambalo Yehova anapenda na anataka sisi tushikamana naye. Tunahitaji kujifunza tung'oe hisia za kifarisayo. Ni ya kawaida leo kwa watu wajiona kuwa bora kuliko watu wengine. Shuleni watoto wameambiwa wewe ni bora, wewe ni namba moja, unaweza kufanya jambo lolote. Lakini sisi tunapaswa kufanya hivyo? Tunapaswa kujisifu? Tusome tena kwenye Biblia, kwenye kitabu kingine kilichoandikwa na Mtume Paulo, ni Wafilipi sura ya 2. Na tutasoma pamoja mstari wa 3. Wakati huu Paulo alikuwa akiwasaidia Wakristo waone umuhimu wa sifa ya unyenyekevu. Na unyenyekevu ni lazima ikiwa tunataka kusitawisha ushikamanifu wa kweli. Tusome Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3. Bila kufanya jambo lolote kwa ugomvi au kwa kujisifu, bali kwa unyenyekevu wa akili, mkiwaona wengine kuwa ni bora kuliko ninyi. Kuna wengi ambao wananukuu andiko hili, lakini wananukuu vibaya. Wanasema tunahitaji kuwaona wengine kana kwamba wao ni bora kuliko mimi. Lakini bado akilini wanajiona kuwa bora, lakini wanasema ni kana kwamba wao ni bora. Hapana, Paulo alisema tuwaone wengine kuwa ni bora kuliko sisi. Tukifanya hivyo, tunasitawisha unyenyekevu. Tukiwa na unyenyekevu wa kweli, tutaweza kumkaribia Yehova, na tukifanya hivyo, tutaweza kuwa na ushikamanifu wa kweli. Kuna mambo manne yanayoweza kujaribu ushikamanifu wa kweli. Moja ni familia, lingine ni rafiki. Kwenye ndoa ushikamanifu unaweza kujaribiwa, na kiburi kinaweza kujaribu ushikamanifu wetu. Kwanza, familia. Bila shaka tunahitaji kuonyesha ushikamanifu kwa wazazi wetu, na wazazi kwa watoto, na ndugu kwa dada ndani ya familia. Lakini ushikamanifu wetu kwa wazazi au kwa familia haupaswi kuzidi ushikamanifu kwa Yehova. Tusome mfano moja kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu 26. Bila shaka unamkumbuka Kora kwenye siku za Musa alimwasi Yehova. Ni Hesabu 26 na mstari wa 10 inaeleza matokeo ya uasi wake. Hesabu 26 na mstari wa 10.
Ndipo dunia ikafungua kinywa chake na kuwameza. Naye Kora alikufa kwenye kifo cha kusanyiko wakati ambapo moto uliwateketeza watu 250. Na wakaja kuwa mfano. Tunakumbuka hadithi hii, sivyo? Lakini ona mstari wa 11. Hata hivyo, wana wa Kora hawakufa. Kwa nini? Kwa nini hapa Biblia inasema Yehova alimwambia Musa aandike wana wa Kora hawakufa? Bila shaka walimpenda Baba, walikuwa washikamanifu kwa Baba kwa miaka mingi. Lakini sasa walipomwona Baba akimwasi Yehova, waliamua kushikamana na Yehova Mungu wao kuliko Baba. Walimruhusu Baba aende zake, lakini walibaki na Yehova. Huu ni mfano mzuri kwetu, tofauti kuliko Akani. Kumbuka Akani, miaka kadhaa baadaye kwenye historia ya Israeli, aliiba vitu toka Yeriko, lakini watoto wake walimsaidia kuficha na wote waliuawa pamoja, kwa sababu walichagua vibaya, walishikamana na Baba kuliko Yehova. Sasa jambo la pili lilikuwa rafiki. Tusome andiko ambalo tunalifahamu vizuri, ni Methali 18:24. Methali 18 na ni mstari wa mwisho 24. Tunasoma sehemu B tu. Yuko rafiki anayeshikamana na mtu kwa ukaribu zaidi kuliko ndugu. Una rafiki kama huu na ni karibu zaidi kuliko hata ndugu wa dari yako? Ni vema, tunahitaji marafiki kama huu. Lakini vipi rafiki yako akitenda dhambi, akianguka kiroho kama tulivyoona kwenye video? Tutamsaidia kuficha dhambi yake? Au tutaunga mkono upande wa Yehova na tubaki washikamanifu kwa Yehova na waambie, tafadhali ongea na wazee upate msaada wa kiroho. Tukifanya hivyo, tutaonyesha ushikamanifu wa kweli kwa Yehova na upendo kwa rafiki yetu, kwa sababu bila shaka anahitaji msaada wa kiroho. Jambo lingine linaloweza kujaribu ushikamanifu wetu ni ndoa. Na tunapofunga ndoa, tunapata shangwe, furaha. Na wenzi wa ndoa wengi kwenye tengenezo letu wanaunga mkono Yehova, wanahubiri pamoja, wanamwabudu Yehova pamoja kwa miaka mingi, na wataendelea kufanya hivyo milele. Lakini mara kwa mara kuna wenzi wa ndoa ambao wameathiriwa na ulimwengu huu, wanaacha kupendana, kwenda wanatengana kihisia, wanaacha kuonyesha upendo au kuhisia upendo kwa mwenzi wao. Wakifanya hivyo, inawezekana hata baadaye watengane kabisa na waende kwa mtu mwingine. Hatupaswi kamwe kufikiria kufanya hivyo. Tunahitaji kuonyesha ushikamanifu kwa mwenzi wetu wa ndoa na Yehova. Yehova anataka sisi tuwe mwili moja. Tutakuwa pamoja milele. Kuachana, kutengana, hata kihisia, ni jambo ambalo hatupaswi kufikiria kufanya kamwe. Na jambo la mwisho ni kiburi. Kwani ni rahisi kuelewa jinsi kiburi kinavyoweza kuharibu ushikamanifu wetu. Lakini unamkumbuka Ahithofeli, rafiki na mshauri wa Daudi? Ahithofeli alikuwa mtu mwenye akili sana. Aliponena, wote walisikiliza. Alipotoa shauri, Wote walifuata. Lakini pole kwa pole alianza kujisifu, alikuwa na kiburi, na mambo haya yalimsababisha kumwasi rafiki yake na mfalme wake Daudi. Mfano wake ni onyo kwetu. Uwezo wa akili, baadhi yetu kuna watu ambao wana akili sana. Unaweza kuanza kujisifu, au kwenda una marafiki wa mashauri kutanikoni au kwenye tengenezo. Rafiki yangu ni mwangalizi unaosafiri, au mimi ninamjua mwanabetheli. Tunaanza kujisifu kwa sababu ya marafiki yetu, au hata kwa sababu tumekuwa tukimtumikia Yehova kwa miaka mingi. Tunaweza kujiona kuwa bora kwa sababu ya miaka hii mingi. Kuwa na mambo haya hakupunguzi hatari ya kushambuliwa na kiburi na kuasi. Yule anayefikiri kwa